Spika, kwanza nami nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa uwasilishaji wake mzuri mwanana ambao umetia faraja, kwa sababu amewasilisha bajeti hii na ukweli amefanyiwa summary nzuri kwa kipindi cha muda mfupi, ameweza kuwasilisha bajeti yake kwa vizuri sana. Lakini kwa masikitiko makubwa sana Mheshimiwa Spika, na kwa huzuni kubwa sana, mimi nitoe masikitiko yangu katika wizara hii. Kwanza na kuwapa pole watu hawa wizara. Tuanze kwa Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu na wakurugenzi na watendaji wengine wote. Na nalisema hili Mheshimiwa Spika kwa sababu tunaweza tukawa wakali hapa, tukamwambia waziri nenda kafanye haya, katekeleze haya. Lakini waziri huyu hawezi kutekeleza kama serikali kupitia Wizara ya Fedha haijamuingizia fedha. Mheshimiwa Spika, ukisoma ukurasa wa 23 wa kitabu cha waziri utasikitika, kwa sababu hii mpaka sasa ndio wizara ambayo imeingiziwa fedha kwa mwaka mzima kwa hizi kota tatu, sawa na asilimia 17 ya bajeti yote iliyopitishwa katika mwaka 21-22. Sasa Mheshimiwa Spika, wakati tunawanyoshea vidole hawa wenzetu, lakini ule uwezo wa kutenda yale ambayo wanayasema haupo, hawana. Wakati mwingine ukimtizama waziri unashangaa, bora alipokuwa kule kwenye wanasheria alikuwa kijana, sasa hivi anaonekana mzee. Kwa mashaka haya ya fedha hizi anazoingiziwa, yule Omar Mwijaku lazima atazeeka tu. Ukimtizama katibu mkuu, yani kwa namna alivyokuwa anahangaika na hali mabonde kule kwenye kilimo na miradi, bora zaidi alikuwa kidogo lakini ukimtizama sasa hivi ukija upepo hapo anaweza kuanguka. Kwa fedha hii asilimia 17, Mheshimiwa Spika, tuna khiari. Na mimi niwaombe sana wenzangu, tuwaoneni huruma hao. Tutawasema, tutawaambia, lakini kama fedha hakuna hawawezi kufanya kazi. Sababu huo ndio ukweli. Kwa sababu yapo mengi tunaweza tukasema, lakini mwisho wa siku yote yanategemea na fedha imeingia vizuri. Programu ambazo watakwenda kujipangia kuzitekeleza kwa quarterly, je, zimefanikiwa? Sasa tukiigawa hii asilimia 17 ya fedha yote iliyoingia kwa quarterly, sijui zaidi ya mishahara ambayo imeingia hapa, sijui utapata kiasi gani, kwa sababu kwa fedha zote wameingiziwa karibu shilingi milioni 700 tu ndio fedha za maendeleo. Sasa Mheshimiwa Spika, tulikuwa na mengi ya kusema, lakini hata ukitaka kuweka lile buti kamba haikaziki. Lakini lile buti lenyewe unataka kuliweka hapa uwanja usharoa tope. Yaani unataka kumpiga waziri lakini hapigiki. Mimi niwaombe sana wenzangu, mimi baada ya kusoma ukurasa huu wa 23 kwa kweli nimehuzunika sana, na niombe sana serikali, kama kweli tuna nia ya kutaka kwenda kuwasaidia wananchi wetu, tuweke kipaumbele katika wizara hii. Kwa utaratibu huu waziri ataogopa kwenda kuzungumza na wafanyabiashara. Kwa utaratibu huu waziri atakuwa hana meno ya kutendea kazi. Kwa utaratibu huu tutawalaumu watendaji, tutawalaumu wakurugenzi, tutamlaumu waziri. Sasa tuombe sana wenzetu wa Wizara ya Fedha, hebu ifike wakati tutengeneze vipaumbele vya taifa. Miaka tuliyotoka, wenzangu wamesema hapa, amezungumza Mheshimiwa Bao, amezungumza na waheshimiwa wengine tangu asubuhi. Miaka tuliyotoka, kisiwa chetu kilikuwa kinasevu maeneo ya pwani au maeneo ya ukanda wa nyika tunasema. Leo waziri amewasilisha, na ukitizama kwenye uwasilishaji wake amesema vizuri hapa mwanzo kabisa kwamba kuna maeneo ya biashara baina ya bara na Zanzibar. Ukitizama biashara ambazo tumetoa Zanzibar kuzipeleka bara hatuzidi bilioni 5. Ukitizama bidhaa ambazo zimetoka bara kuja Zanzibar, a lot of money, Mheshimiwa Spika, hazisemeki hapo. Maana ukisema wale wafanyabiashara kule wanapata huzuni. Hivi watuambie, Kuna vikwazo vya kisheria. Waziri mwanasheria a highlight vikwazo ambavyo vinawapa tabu wafanyabiashara ili serikali mbili zizungumze. Kama kuna tatizo la kanuni zisemwe. Leo waziri hapa kwa masikitiko kabisa anazungumza namna ambavyo ushirikiano wa biashara na namna ambavyo Zanzibar inanufaika kutoka kwenye East Africa, na kataja tuna nchi 7 za East Africa, lakini nani sisi tunanufaika naye kutoka East Africa? Hivi leo sisi Zanzibar tukachukua bidhaa kutoka Uganda, sisi kisiwa, wakati hawa inawezekana hizo nchi nyingine wanatoa bidhaa nje ya nchi, zinapita kwenye ukanda wetu, zinakwenda kama poti ya Kenya au poti ya Dar es Salaam, wanaenda kwenye mataifa yao, alafu zinakuja kwetu.
Au sisi tupeleke Uganda baada ya kupeleka Tanzania.
Au sisi tutoe bidhaa hapa tupeleke Uganda, baada ya kutizama soko la Tanzania bara lenye watu karibu watu 60 milioni. Mheshimiwa Spika, kwa kweli nilikuwa na mengi ya kusema, lakini kwa namna ambavyo fedha wameingiziwa wenzetu, unapata ukakasi wa kusema, unaogopa, unaweza ukasema leo tukaja mwakani akakuta ameingiziwa 15% ya pesa. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi nitazungumza jambo kubwa moja au mawili. La kwanza, waziri katika majumuisho aje atueleze, na sio kutueleza sisi, tuwaeleze na Wazanzibari, kuna mkakati upi hasa kwa kina kupitia wizara hii, tukiamini wizara hii ndio wizara ambayo itakuwa na jukumu la kulea wafanyabiashara. Na tunapozungumza wafanyabiashara, tuna wafanyabiashara wakubwa, tuna wafanyabiashara wa kati na wafanyabiashara wadogo. Katika mwaka huu wa 21/22 serikali imewekeza zaidi kwa wafanyabiashara wadogo. Tuna 31 bilioni tumewapa watu waende kufanya biashara kwenye uwezeshaji. Maana yake ni makundi tofauti, watakuwa na mitaji midogo. Maana yake waziri lazima akatizame sasa kwenye mamlaka yake ya ZBS, ataenda kuwasaidia vipi wafanyabiashara wale ambao wameenda kuchukua fedha ya serikali waliopewa ile ya Uviko ya 31 bilioni, ambao wataanzisha mitaji yao biashara zao ndogo, kuwasaidia katika kuwaongoza. Manake tusiye tukapata taarifa ya kukimbilia tumewazuia, tumewafungia, tumeharibu bidhaa zao ZBS. Hapana, tutizame utaratibu wa kuwasaidia. Serikali tunawapa pesa wananchi hao wajiwezeshe, lakini pia tutizame mazingira ya kuwasaidia katika taratibu za kuweza kujikwamua. Kwa maneno, Mheshimiwa Waziri, wewe na wizara yako na taasisi yako muanze kujiandaa na haya. Na mkienda CRDB na wizara ya uwezeshaji watakuwa wanajua aina ya vikundi na watu na namna ambavyo mitaji yao wameielekeza. Mtajua na nyie ZBS ni watu gani wa kwenda kuwashauri ili waweze kufanikiwa kwenye biashara zao. Lakini la pili, biashara yoyote ina soko. Kama tutatumia vizuri ile 31 bilioni ya uwezeshaji, tutatumia vizuri 34 bilioni ambayo imeelekezwa kwenye uchumi wa bluu, maana yake tutahitaji soko kubwa la kupeleka hii bidhaa ndogo. Na maisha yote wafanyabiashara wadogo au wawekezaji wadogo ndio wanakuza mitaji kwa wafanyabiashara wakubwa, na tukiwalea vizuri tutaweza kustabilize our internal market kutoka kwao, na bidhaa ambazo wataweza kuzizalisha kama zitakuwa zenye matumizi na jamii, maana yake tutapunguza hali ya uingizaji kutoka kwao, kwa sababu watu wanachokwama ni mtaji. Na kama serikali sasa ishatoa mitaji, wizara inayohusika, wizara yako Mheshimiwa Waziri utakapokuja utuambie namna ambayo wizara itatengeneza mikakati kwa hawa wajasiriamali na vikundi na wale wa 34 bilioni wa uchumi wa bluu, namna ambavyo wataweza kuhakikishiwa soko lao ili waweze kunufaika na hii fedha iliyopatikana ya serikali. Lakini pia Mheshimiwa Spika, katika kipindi hiki tumeshuhudia tumekuwa na tatizo kubwa sana la kuwa na upandishwaji wa bei wa bidhaa ambazo maana hazipo stable kwa muda mrefu. Maana yake kuna bidhaa muhimu leo zinazidi kupanda na kushuka. Leo utakuta imepanda imeshuka. Hebu hapa lazima serikali sasa ifikie wakati itizame mazingira atakavyoweza kustandardize hili jambo.
ili kwa kumsaidia mlaji na mtumiaji wa chini ambaye kipato chake kidogo, uwezo wake mdogo, lakini anahitaji mafuta ili aweze kwenda kupika. Inawezekana anahitaji sukari ili aweze kwenda kutumia, anahitaji unga wa ngano ili aweze kutumia. Ukitizama bei za hizo bidhaa zote za vyakula, namna zilizokuwepo katika mwezi wa kwanza mpaka wa tatu, na kuanzia mwezi wa tatu mpaka leo tupo mwezi wa tano, bei hizi hazifanani wala hazilingani. Tuwaombe sana wenzetu wa serikali, Mheshimiwa Spika, waende wakayatizame haya. Lakini pia katika wizara hii tuna tume ya ushindani. Ukitizama vizuri tume hii ndiyo ambayo inakwenda kuregulate zile bei kwa zile bidhaa ambazo zinaratibiwa na tume. Maana tuna bidhaa ambazo bado zipo kwenye uratibu wa tume ya ushindani na kuna bidhaa ambazo zinaendelea na utaratibu wa kawaida. Katika utaratibu wowote na hali ya kawaida, Mheshimiwa Spika, unapofanya wakati mwingine wale wafanyabiashara nao wanayo right ya kulalamika kwa kile ambacho tume hii imekielekeza. Lakini changamoto iliyokuwepo, tume hii ina stendi kama mahakama kwa hatua ya kwanza. Manake tume imetoa utaratibu wa bei, lakini yule aliyepewa utaratibu wa bei anatakiwa apeleke malalamiko yake ya kwanza kwa tume yule ambaye, najua Mheshimiwa Waziri atataka kunipeleka kwenye tribunal, lakini tribunal yake ipo hapa kama rufaa. Kwa hatua ya awali tume anastendi kama mahakama. Sasa sijui kuna ukakasi gani wa kutaka kuseparate hivi vitu. Angalau kimoja tukipeleke kwenye idara ya biashara ili tu separate, huyu mmoja aweze kutoa bei elekezi, lakini malalamiko yapokewe katika idara nyingine. Asiporidhika atakwenda sasa kwenye ile tribunal ambayo Mheshimiwa Waziri anayo, na kwa mujibu wa taratibu zake anajua namna ambavyo inafanya kazi. Lakini pia Mheshimiwa Spika, mimi kama ambavyo nimesema, sina mengi sana kwenye wizara hii, kwa sababu tuna watu wazuri, tuna watu wenye uwezo, tuna watu wenye akili nzuri za kufikiri, lakini wanakosa nyenzo za kufanya kazi. Manake wanapokosa nyenzo za kufanya kazi, hawa watu hata uwezo wao wa kufikiri utapungua. Tuwaombe sana serikali, chonde chonde, mti na macho. Kisiwa hiki kilikuwa ndio habu kubwa ya biashara katika miaka ya 90. Leo tumekuwa sisi ndio tunaotegemea kuimport zaidi kuliko kuexport kitu chochote. Hebu tujiulize, tumekosea wapi? Kama kuna sehemu tumejikwaza, tujisahihishe. Maana tunapoelekea tuna dimandi kubwa kuliko tunapotoka.
Tunao kujitathmini.
Uwezo wa kujitathmini upo. Na Mheshimiwa Spika, si haya mtu kutoka hadharani kusema hapa tulifanya maamuzi lakini tulikosea. Serikali hii ni watu, na kama watu ni sisi, leo yupo fulani, kesho yupo mwingine. Kama ilifika wakati tulifanya maamuzi tulikosea, tujisahihishe, tukawasaidia wananchi wetu wanaopata tabu. Mheshimiwa Waziri, wewe umepewa dhamana hii na Mheshimiwa Rais. Nakuomba sana, ukipata wasaa, shauri vizuri sana Mheshimiwa Rais kwa kuwafikiria wananchi ambao kipato chao ni cha chini. Hapa hatuna tunachokizalisha, maana hatufiki 20% ya chakula tunachozalisha nchini. Zaidi ya 85% ya tunachokula tunaingiza kutoka nje. Kwa mfano mdogo, umeambiwa mchele wa basmati ulikuwa shilingi 115,000 katika kipindi cha mwezi wa kwanza, lakini leo ni 150,000. Sikutaka kutoa mfano huo kwa sababu yawezekana ni watu wachache ambao wanakula mchele huo. Lakini ukienda katika ule jasmine na mchele mwingine nao pia umepanda. Hebu tumfikirie mtu ambaye anategemea mchele kama ndio chakula chake.
Alafu mwambie kama kuna
Kama kuna wengine ukimwambia kwamba mchele umepanda kwa jambo la Ukraine hakuelewi. Ukimwambia mtu kwamba tulikuwa tuna changamoto ya COVID imefanya biashara hii, mtu wa chini hafahamu. Sasa Mheshimiwa Spika, wenzetu hawa hebu tunaomba Wizara hii ya Biashara kupitia wataalamu wote waliokuwa nao, Hata ikiwezekana waweze kutafuta watu wengine kuwasaidia.
ni programu ya mkakati.
Katika miaka hii ambayo tupo, hemu watengeneze jambo, wajitathmini kama serikali, tujue katika sekta hii ya biashara na viwanda tumekwama wapi, kipi maamuzi ya serikali tuliyoyafanya ambayo serikali itakuwa tulikosea au tulipitikiwa katika maamuzi yetu, ili tupate pa kutokea. Kwa utaratibu huu, kama changamoto za kisheria zije barazani, kama tulikosea, tulikosea sote, zije barazani tuzirekebishe. Kama kulikuwa kuna changamoto za kanuni huko, tuambiwe ili mambo yapate kufunguka. Mheshimiwa Spika, Wazanzibari bado wanakitegemea sana Chama cha Mapinduzi, na sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yetu ya mwaka 2020-2025 tuliwaahidi Wazanzibari kwamba tutawasaidia katika hali zao za kipato na kiuchumi. Tuwaombe sana wataalamu na watendaji wetu, hemu wayatizame haya. Kama kuna jambo, narudia tena Mheshimiwa Spika, kwa msisitizo na kwa unyenyekevu wa hali ya juu kwa serikali yangu pendwa ya Chama cha Mapinduzi, wakati Mheshimiwa Waziri anawasilisha bajeti yake amesema miongoni mwa mambo anayoyafanya ni yale yanayotokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025. Kwa hiyo pia bado ipo fursa ya kurudi serikalini kushauri, na serikali ikiona kuna jambo kwenye ilani, serikali itapeleka jambo kwenye chama, jamani, tusaidieni jambo hili lipo kwenye ilani yenu, isahihisheni. Chama kitafanya review kupitia ilani yake. Tukikaa tukienda kwa utaratibu huu na mtindo huu, hatutokuwa tunawasaidia sana wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, leo mama ntilie wanapata tabu, na anapoteseka mama ntilie, maana yake watu wa biashara, hata wale watu wa kawaida wa maeneo yetu mengi, sokoni, bandarini, wapi, ambao katika maeneo ya makazi ya kawaida ambao wanategemea mama ntilie, ambaye mtu huyo hana mshahara wake kwa mwezi wala kwa wiki, anategemea abebe mzigo kipolo cha bandarini ili apate kipato. Akienda kwa mama ntilie, mwezi wa kwanza chapati ilikuwa shilingi 500. Leo Mheshimiwa Waziri, tunavyozungumza chapati ni shilingi 800 na mfika shilingi 1000. Kuna watu wanaona haya kwa sababu kutoka kwenye mfungo hawezi kwenda shilingi 1000, lakini haiuziki. Leo tunavyozungumza andazi la mafuta lilikuwa shilingi 200, leo andazi shilingi 400 kutoka mwezi wa kwanza mpaka leo. Leo tunavyozungumza andazi la kupambia lilikuwa linauzwa shilingi 100, leo ukienda andazi la kupambia linauzwa shilingi 300. Haya yote tuwafikirie wananchi wa kawaida. Mheshimiwa Spika, nasema haya kwa hali ya msisitizo sana, nikiamini wapiga kura wangu wa jimbo la Mwera ni wananchi wa kipato cha chini, ni wanyonge, wakulima na wanaotegemea biashara hizi ndogo. Kama bidhaa hizi zote zinakwenda kupanda, sisi watu wa Mwera manake itafika wakati tutashindwa kula ile milo miwili au mitatu kwa utaratibu huu. Tutakuja kula mlo mmoja. Manake hayo maeneo mengine ya kulima muhogo leo tukienda kulima tunatiwa ndani. Tafika siku ya bajeti yake tutakuja kusema ya wale watu wa Wizara ya Ardhi wanaohusika waweke akiba, nasema mapema. Maana yake nini Mheshimiwa Spika? Narudia tena, kama kuna sehemu tumekosea tujisahihishe. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mwera naunga mkono hoja tubaia. Nakushukuru sana.
Asante, naomba.